Yeah, so hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth and having fun. Let me confirm something. Yes, and today guys, it's a beautiful day and I have brought you guys something you have always been asking me for. And for the first time since I started life, I'm going to give you guys my empty house tour. So nilikuwa natafuta nyumba the other day and finally nikapata moja. I was really looking for a place yenye inanipatia space, place yenye yani iko homely na place yenye nikiwa itanimotivate hadi kutafuta more money. So tuanzie hapa. Hapa kuna stairs. We have the lift right here. We have the lift right here, you guys, tunatoka kwa lift, tunakuja, kujani. Yes, tuanze hapa. Oh, guys, today nakumbuka the first time I did my house tour nikilala chini, singe afford rent. Nilipiwangwa rent by one of my fans. I remember that day. I remembered when I was starting life. It is exactly 1 year and 3 months since I started life alone. And for the first time, I'm able to go into a house and be able to pay a house that I can say nitaweza kugrow kwa hiyo nyumba, nitaweza kufanya vitu zenye naweza taka kwa hiyo nyumba. Like nimeingia hii nyumba not for convenience, not for juu ya kushindwa, but because I want it. Hizo zingine nilikuwa napata because sina otherwise. And ukifika hapa kwa mlango, the house is very dirty, haijaoshwa bado. You press, then unaingia. We have a small veranda right here after kuingia hao. Ingia. Let them see. Then tuko na switch ya veranda and the bulb ina change color. Unaona iko cream then clear, you see. So after kuingia, I think this should come last. Ama should it come first? After kuingia, you come here to the kitchen. Ooh, look at that. Acha tufunge mlango kwanza. Ooh, you come to the kitchen. And the kitchen unawasha stima hivyo. Then pole. Bagi ni yake. So this side, hii ndo ile side ya kupikia, you guys. Hapa nikikuja na mawaru na manini from ushago, naziweka huko ndani. Okay, hapa hivi naweza weka ile kitu ya kuweka nyanya nini nini, kale ka kitu kwa kajisimamisha kama kanaweza toshea. Kama hakawezi toshea tunaweza kaeka hapa, of which I believe inaweza toshea. Huku we have extra storage for masufuria, na huko chini pia extra storage for food and stuff. Then this side we have the sink and more storage. Okay, hii kamera initaki. Uko na food mara ngapi? Then huku juu tuko na cutleries. Like, okay, I don't like to specify whatever you want to put where. Alafu the good thing washakuwekea this thing ni height yake ni, naona pale wameandika 300 millimeters times 564 millimeters. Yeah, so like that. Then hapa we can put our cooker right here. Hii ni switch ya cooker, we can put our cooker right here, because we need space ya kufungulia hii hivi. Then this side we can put our fridge here and anything else that we need yenye ni electric, but the fridge of course itakaa hii side. Then we have extra. Yeah, so unaweza onyesha juu. Yani for the first time nimemove kwa kitchen yenye iko na enough storage, because imagine all this and all this on this side, all this on this side. I can't wait to start preparing food from Here. And then we come to the kitchen balcony. So the kitchen balcony is here and it's very, very spacious, suitable for watoto kucheza. And then I can actually do my laundry from here. Naweza weka washing machine hapa, ama kama sina washing machine naweza fulia nguo hapa na karai, you see. Then wametuwekea extra bulb ya outside, so twende the other side. Twende sitting room. Ooh, welcome to my sitting room, you guys. Ooh, look at this, you guys. Look at that space. Eh? Look at that. All that space, you guys. And I love the big window situation. Like the fact that this side ni kioo, the whole of this wall. Like I can put my beautiful curtains right here. You get? So this sitting room from here, unaona iko partition from here. Unaweza rudi nyuma kidogo tuone poa. Yeah, from here iko partitioned, so we can have our dining area right here. We have our dining area right here, and then we put our seats. I feel like we should put our seats this side and the TV that side, ndio nyumba ikuwe na space ya kutosha, si ndio? Then the good thing about this sitting room, apart from having the mirror, the window, whatever, this big window, sijui tunaitanga aje, we have a balcony right here, and iko na socket right here. We can make it like a gazebo, like tunaweza bring an extra couch out here ama bean bag pahali tutakuwa tuna relax tukijiangalilia huko. Yeah, huku chini, by the way, huku chini ni kusupu. Yeah, so we can put like a relaxing area right here. Then come right here, we have a dining area sink here. This is my handbag. Ooh. Show them my handbag, it's part of the detail. Yeah, and then it has this camera and storage hapa chini. What else? We should show them the lights. Look at this. I can't believe. Kai, I want to cry. I can't believe it. Yeah, I love this chandelier and this one. Okay, what, there is no gypsum. I wanted a house with gypsum, but I wasn't able to get a house with gypsum with my budget. Look at this light here. Hebu onyesha hii hapa juu. Like ni kasupu. Although I feel for this one hainibambi sana. Hii ya hapa, after furnishing, God akitujalia tunaweza ibadilisha. Come. Then right here we have a common washroom. We have a common washroom right here. That's the sink and everything else. Yeah, I feel like iko na pahali pa kuwekelea soaps na body wash na mafuta. Tuko na place ya kuhang towels right here. Tuko na place ya kuwekelea bar soap pia. And then we have, okay, place ya kuhang bado extra space ya kuhang towels. That is the common washroom, you guys. Then we come to Ryan's bedroom. Ooh. I love the fact that iko na socket hii side and this side also it has sockets. So whichever side you decide kulala, uko sorted. Then iko na lights ngapi? We have, wait, we have that light. Then we have this light here.
Na zote ziko na lights tofauti. Damn. Oh my God, this is so cool. Usiku like nakaekea hiyo light usiku. And then I feel like vile wameidesign this room, actually it's easier to give it a TV. Hii side kutaka kuwapea God akikujalia. Let me tell you guys, one thing I've come to realize is that life will never be fair to us ever. Like no matter how much you try, at least once in a lifetime, at least once in a lifetime, allow yourself ama your children one day to say that my mother gave me a good life, my father gave me a good life. If you can, on a budget. I'm looking for this house on a budget, you guys. But I feel like it's a house I want. A wardrobe, hapa tuna hang ma jackets nini. Then hapa hivi tunaweza weka inaitwa nini, suitcase. Tunaweza rusha suitcase hapo. And then hapa kuna extra space ya kuhang nguo zile za kukunjwa, zinakunjwa zinapangwa huku. Then huku chini tunaweza mwekea some socks, some boxers, some vests, like anything extra. And now, ladies and gentlemen, let's go to the mama's bedroom. Ooh, wewe toka, sijakufungulia, knock. Hebu knock. I can't hear you knock. Okay. Ooh, welcome to Mama Ryan's bedroom. And ile side kuna light. Yeah, guys, you can see this big window on this side. I love the way like they have really invested in big windows. So lighting is top notch. Then the room can fit a 6 by 6 bed. And then the lights kama kawaida, just like Ryan's room. So if you're having a romantic light, if I had a husband, tungekuwa tunaweka hii light usiku. Yeah, tungekuwa tunaweka hiyo light usiku, and then tunajibamba. Tungekuwa tunaweka hiyo tunajibamba. And then this side we have wardrobes. They are just identical na za Rayo. Ooh. Yeah, wardrobe. There is nothing new about the wardrobes. But one thing I like about this bedroom is that it's an ensuite bedroom. It has its own washroom. It's not big enough. Like it is not like my dream washroom. But for now, you guys, I can say that I'm trying to give myself something nice. One thing I don't like about these washrooms, it's the shower. They have a very yeah, they have a very boring shower. Na hizi shower zinachomanga mtu. Do you guys know that? Like, have you experienced that? Zinafikanga pahali maji zinaweza overheat ama zi slow heat. Yeah, so I don't know, like, what do you guys think? Like, that's my house tour. That is my house. What do you guys think? Eh? Lucy, I would like to see you a house. Eh. The ng'aragu igananĩire ciĩga kuma njuĩrĩ kwanja ta iria cia mwana nũkũrũ. Eh. Rũcendo. Okay, one thing sijapenda na hii hao, haina kioo. Mi sijaikaa nyumba haina vioo kubwa. Actually sijaijipata nikibuy kioo. Lakini huku umerealize hivyo? Huku nitahave kubuy kioo. Here I will have to acha kuongeza light kwa screen. Unakaa unaongeza light kwa screen, unafanya nikae mweupe sana. Yeah, so I'll be coming like this. I come to my kitchen. So right here, I press my phone because I'll have created something right there ya kuwekelea simu like that. And then nanawisha mkono. And then ni vizuri kutest sinks. Tukioshea hapa tunakamulia hapa. Like, kitchen is my heart. The heart of Luciana inakuanga kitchen. Alafu the good thing about this house, hata usipoweka juu najua curtains zangu haziwezi nibeba kwa hii nyumba, I swear I have to buy new ones.
Hazizi nibambia huku but. And so guys, before even furnishing the house, I am hosting my first guest. Before we even furnish the house, kasha kuja. Acha nipandishe kidogo. No, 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 not like that. Hebu zima hiyo stima kindly. Ah, ah. Kahena sigana. Hiyo imewaka wapi? Hebu washa. Oh, hiyo ni ya nje. Sawa, acha tuwashe tu. Ndona ndirĩ na ũtheri wa kũigana nyũmba. Yeah, so guys, before hata tu furnish, kashatembea. Akachelewa ngui, kashakuja. Kashatembea. Hey, we kuja hapa wewe msichana. Unanitakianga aje? Hmm? Rada.
Safi. Ati wherever you ama hiyo wimbo inaimbangwa aje hivyo?
Wherever you go, Wherever you live, Wherever you cry, you You don't cry.
I go. I live. I cry.
You do not.
Ati wherever you stay, I stay.
I swear. But keep your house. You ain't gonna stay in mine. Mtu aishi kwake. Mtu aishi kwake. What do you think about this house?
Cha kwanza imenibamba ni iko mahali tu cool, hakuna makelele.
Si place cool, ni nyumba yenyewe iko na noise cancellation, I think something like that. Juu nimeingia kwa nyumba mingi zenye ziko na place kama hii but zimejaa kelele. Hii imetulia. Aha. Haina kelele.
Yeah, inakaa tu smart. Inakufanya ufeel at home. Like hadi ukiwa huko nje unaweza miss kurudi kwako. Unaona?
Yeah.
Kitu kaa hiyo.
Okay. Yeah, I'm also very happy juu sijaihamia nyumba juu ni hiyo nyumba nataka. Nahamianga juu hivyo tu, juu huna otherwise, una get.
Okay, nini imefanya uhamie huku? Like imekubamba?
Si, First of all juu imenibamba. Nilikuwa nimeiona tena na nimezunguka. I think it was my first house kuview. But nimezunguka tena sana before ni confirm niseme hii ndio nyumba nataka kuingia. First of all iko hivyo venye umesema iko homely na ni kubwa, like ina then venye iko spacious ni rahisi kukuwa na mtoi ama watoi. Unajua mi napenda kukuwa na watoto. So na feel ina accommodate mimi kama mama. Then another thing, place yenyewe nyumba ni iko hivyo, iko haina kelele, but pia iko very strategically located. Like hapa pahali niko kutoka si stress na sipitii kwa matope nini nini nini. Then another thing, it's affordable, relatively affordable juu affordability huwa ina depend. And then iko na dining. Do you know, all my life, okay, me growing up sijai, like to me, like kukuwa na dining area ni privilege.
Ni hii nyumba ni like
Like nikikuwa na dining kwangu kwa nyumba hadi na feel like God ushadu, like God kuna kitu umefanya kwa life yangu. Inaweza kuwa si expensive, lakini I'm like it's something like I would like my son to know, like after hufai kukulia kwa couch, you're supposed to when food comes. Ona vile sasa akipewa food athiaga gũtĩnĩka thĩ.
Anajua mahali
Yeah, every time when my son ukimpea food ethaga harĩa wamwarĩra atĩnĩke. Nakuwa nimemwekea kamat fulani ka kukulia food. So every time when I serve him food, he knows hata akienda wapi, he knows when he receives food he's supposed to sit on the floor.
On that mat.
On that particular mat yenye nakuwa nimemwekea. So like right now I want him to know that there is something called dining table where people eat from. And I feel this house is giving me space. Juu nimeona zingine ziko ndogo kuliko hii, but still ziko way way expensive kuliko hii.
Yeah, so me, I'm just so happy and I'm so grateful to God, by the way. Very, very grateful to God. Somehow I can't even believe, like, siwezi believe ati ni mimi last December nilikuwa natafuta nyumba ya 2K. And you know, like, people think I have a lot of money, but I'm like, do you know, nimeanza kuwa January hii mwaka.
Mwaka 26.
Hii 2026 nilikuwa nishasota hadi 25, sahii ndo najituma. And the good thing I thank God about this house is that inanipea space pia ya kufanya content. If I wasn't doing content, ningekuwa maybe hata nimechukua kanyumba kadogo. Unajua kuna ule mtu anafanyanga content ya studio. Mine is different, si ya studio. Like, yangu ni lifestyle. I want to nataka kuexplore kwa lifestyle more than sit down and everything. So what would you like to tell me?
Okay. I'm happy for you.
Na ukatali huku, okay?
Ah, guy, ninarudi kwangu. Kwangu kwanza unajua kuna kanga fiti hadi kuliko huku kwako. Si unajua?
Nĩ ndemano. Eh, mtu akae kwake sasa. Lakini nimefurahia vile Rayo anaweza chezea. It has two balconies zenye mtu huyu anaweza chezea. I just can't wait. I'm just praying God. God give me money, I furnish this house good good without struggling like this. Unajua? Na tukiingia huku kila kitu ikuwe sawa.
Amen.
Juu we. But I'm just so happy for myself in a way. Yeah, hii itaweza kufanya hadi ni okay, acha nisiseme. Sitakangi kupromise sana. Hiyo ni kwa roho.
Ni kama najua chenye ulikuwa unataka kusema.
Sijui ulikuwa unafikiria nataka kusema nini?
Sitasema.
Okay. What do you think about these cabinets? Tuzieke wraps, tuziwrap, tuzieke
Kitchen.
Ikare huko? Zikae hivyo. I don't feel like zinakaa poa. And then nataka before niingie, I want someone to come and anitengenezee hii TV wall. You see this? I want mtu wa interior design akuje before we move in, wakinioshea, I mean before waoshe, they come wanitengeneze hii TV wall, at least isikuwe boring. Do you know one thing? I've been living in a very boring house yenye sikwangi nimeweza kutengeneza anything. Like venye tu niliingia, nilikuja nikaweka viti, nikamount TV, nikaweka deco zangu zenye zimesimama, but I've never gone extra in any way. But right now I'm ready, you guys, I'm ready. Hii place actually na feel, unaona hii hapa, hii hata inaweza kuwa place yangu ya podcast, si ndio? Hii naweza weka viti twa podcast hapa. And you just wait and you'll na enough parking, pia lift. Sijawahi fikiria ati naweza ishi nyumba iko na lift, like ever. Saa zingine hadi naangalianga watu wanaenda nyumba ziko na lift and I'm like, guy, kaĩ andũ aya makona mbeca atĩa mũndũ araikara nyũmba ĩna lift? So I'm like, yani God, I can't imagine ati, I just can't imagine ati ni mimi wewe. So thank you so much guys for watching. What do you think about my house? What do you think about my house? Any interior ideas you guys have? I would appreciate if you give me some ideas. Yeah.